Biblia inasema kwamba Petro akahubiri. Alipohubiri watu wakachoma mioyo yao. Walipochoma mioyo yao wakaanza lia na kutubu, wakatubu. Toba ni chakula kikuu. Vyakula vyepesi ndio vile ndio yale mahubiri ambayo ni ya kukwambia pole sana, utabarikiwa, utanunua gari, utaenda Marekani, utaenda Ulaya. Hiyo ni vyakula vyepesi, vyakula laini, vya kulainisha wale ambao wangali wachanga kiroho, wajenge imani kwa Mungu kwamba huyu Mungu tuliyemfuata ni Mungu anayeweza kubadilisha maisha yetu ya kawaida. Kama amebadilisha maisha ya kiroho, anaweza akabadilisha maisha hata ya kimwili. Hiyo ni vyakula vyepesi kwa watoto wachanga, kuwahimiza ili wampende Mungu. Sema amen. Ili wampende Mungu. Twende hatua ya pili. Anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Rika la pili la kiroho ni ujana wa kiroho, maisha ya ujana kiroho. Sizungumzii, narudia tena, sizungumzii umri wa kawaida, nazungumzia stage za kiroho, rika za kiroho. Anasema naandikia vijana kwa sababu vijana wana nguvu ya kumshinda yule adui. Katika Yohana wa kwanza sura yake ya 12 na mstari wake wa 14. Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa 14 ile C inasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Hebu turudie maneno haya. Sema, nimewaandikia ninyi vijana. Ongea kwa sauti, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Unaona rika la pili. Rika la kwanza ni la maneno mepesi, chakula chepesi. Rika la pili ni rika la nguvu na neno la Mungu kukaa ndani. Hapo anasema pale, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sema amen. Rika la pili la makuzi ya kiroho au ya kukomaa kiroho ni ujana wa kiroho. Mwandishi Yohana anaandikia vijana, anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Alafu anasema na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Katika maisha ya kiroho waliofikia ngazi hii wamemaliza vita ya kwanza ya dhambi, kwa sababu watoto wadogo wanaandikiwa kwa sababu wameshinda dhambi. Rika ya kwanza ya maisha ya kiroho ni kupambana kushinda dhambi. Sasa ukivuka lengo hili, kiwango hiki cha kupambana kushinda dhambi, Mungu anakuingiza katika rika lingine la kiwango cha pili ambacho ni kiwango cha kuwa na nguvu na neno la Mungu kukaa ndani na kumshinda mwovu. Hebu niangalie vizuri sana, sikiliza vizuri sana. Unaona, unapokuwa Mkristo wa kusimama na kuanguka, yaani unasimama leo, kesho unaanguka, unasimama leo, kesho unaanguka, unasimama leo, kesho unaanguka, ungali katika rika la kwanza la utoto wa kiroho, utoto wa kiroho. Lakini kuna watu wamevuka rika hili. Kuna watu wameingia katika rika ambalo neno la Mungu limekaa ndani yake. Yaani yeye kila anachokifanya ni neno, anaishi neno, maisha yake ni neno, anatembea katika neno, anaongea kama neno liongeavyo. Huyu mtu huwezi mkuta kwenye vikao vya masengenyo, kwa sababu neno linakataa wasengenyaji. Huwezi mkuta kwenye maklabu ya walevi, kwa sababu neno linakataa ulevi. Huwezi mkuta kwenye magombano ya aina Unasema huyu mtu ni mtu wa Mungu. Ndio swali lilotokea kwa Petro wakati amekaa na Yesu miaka 3. Yesu anawashibisha neno, wameshiba neno. Wakati Yesu anachukuliwa, Petro akamfuata kwa nyuma nyuma, akafika mahali fulani akajificha. Lakini katika kujificha yake mtu mmoja akamgundua kwamba huyu mtu hafanani na sisi. Yaani mkao wake haufanani na sisi. Mtu yule akamwelea akamwambia, Bwana, wewe mbona kama mwanafunzi wa Yesu? Petro akajikagua akasema, nikikubali hapa nitauliwa na mimi. Akakataa akasema, mimi hapana, mimi sio mwanafunzi wa Yesu. Akasogea pembeni. Lakini hata ongea yake alipokuwa akiongea, watu wanasema, bwana, hata ongea yako inafanana na mwanafunzi wa Yesu. Petro anamwambia, hapana jamani, huyu simjui. Petro akaona watamgundua, akaondoka. Yaani hata tembea yako, anamwambia, mbona hata tembea yako haifanani ya kwetu, inafanana ya mtu aliyeshiba neno, mtu aliyetembea na Yesu. Wewe sio wa kwetu, wewe unafanana na Yesu. Tufikie level hiyo, kanisa la Kristo, tufikie kiwango kile ambacho watu wakituona wamuone Yesu ndani yetu. Watu wakituona wamuone Yesu ndani yetu. Tukitembea tutembee kama Yesu, tukikaa tukae kama Yesu, tukiongea tuongee kama Yesu. Watu wakituona waone Yesu ndani yetu. Watu wakitutazama kwa mbali waone Yesu ndani yetu. Tusimbebe Yesu kwenye mkono, tumbebe Yesu kwenye matendo. Watu wakituona matendo yetu mitaani, watu wakiona matendo yetu waseme hakika huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ameshiba neno, huyu ni haleluya. Watu wamuone Yesu ndani yetu, wamuone Yesu ndani yetu. Hii ni rika la pili, rika ambalo neno limekaa kwa wingi, neno limekaa, neno limejaa ndani